Kwa habari ya familia, kwa habari ya watoto, kwa habari ya dhiki, kwa habari ya utakaso ndani ya familia. Yes, usikatae. Endelea, Mungu aseme na wewe. Mungu atazungumza na wewe. Anakupa maarifa mapya, anakupa muono mpya, anakuinua upya, anasema na wewe upya. Yuko hapa, anazungumza na wewe. Usikatae, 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 usikatae. Mwambie Roho Mtakatifu aseme na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Ripakashandarabokushaka. Ripakasapandarabokusha. Tembea Bwana. Tembea ndani ya watoto wako. Tembea ndani ya mioyo yao. Ripakashindarabo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye uweza. Utukuzwe Bwana. Utukuzwe Mungu. Maana umetenda mambo ya ajabu. Ribakasha. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa wema wako. Ninakushukuru kwa fadhili zako. Ninakushukuru kwa kumtembelea mama yule. Ninakushukuru kwa kumtembelea baba yule. Sante maana Bwana umetenda muujiza ndani yake. Sante maana Bwana umetenda maajabu ndani yake. Sante maana Yesu umeonekana kwake, katika jina la Yesu. Tazama haja ya moyo wake. Tembea sasa Bwana. Ripakasha, katika jina la Yesu. Sante Mfalme. Baba, tunaomba hata kwenye neno lako sasa ukaseme nasi tena, maana umetuhudumia kwenye sifa na kuabudu, umetuhudumia kwenye somo la wanafunzi, nasi Bwana ukatuhudumia kwenye neno lako, katika jina la Yesu. Bwana tunaomba na kuamini, amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yeye anastahili sifa, yeye anastahili kuabudiwa pekee, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika hicho kichwa cha somo kinachosema liweke neno katika matendo. Watu wengi wengi wana maneno lakini hawana matendo. Andika hiyo, itakusaidia. Watu wengi sana wana maneno lakini hawana matendo. Na hata hapa inawezekana tuna maneno lakini hatuna matendo. Bwana asifiwe. Tunapozungumza maneno ni nini? Maneno manake ni ujumbe. Maneno, neno. Tunaposikia neno ni ujumbe mfupi ambao unamaanisha jambo fulani, ambao unataka jambo fulani litekelezwe. Haleluya. Na huo ujumbe mfupi unakuwa umebeba maana halisi ya jambo ambalo unatamani kulifanya au unatamani kufanyiwa. Amen. Kwa hiyo maneno yote yanayozungumzwa hapa ya Mungu yana ujumbe mzito, yana ujumbe ambao wewe unatakiwa ufanyie kazi. Maana tunajifunza juu ya mpanzi ambaye alitoka akapanda mbegu. Haleluya. Akapanda mbegu ambayo mbegu tunaambiwa ndilo neno la Mungu. Sasa kumbe neno, ujumbe ule ni mbegu. Andika pia hiyo, itakusaidia. Neno nilonalo ni mbegu. Na hiyo mbegu kazi yangu mimi ni kuipanda na kuipalilia. Haleluya. Kazi ya mbegu ni kupandwa na kupalilia. Kwa hiyo kazi ya hilo neno kama mbegu ni kulipanda na kulipalilia ili liweze kuzaa. Manake kama mbegu umechukua ukaificha, manake ni kwamba haitaota, haitazaa, itabaki kama ilivyo, na kesho ukija utaikuta pale. Na saa nyingine ikiendelea kukaa inaliwa na wadudu, inaoza, ndio mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno lako kama mbegu, kama utalifanyia kazi, litakaa, halitaota, halitaendelea, hutaona matunda ya hilo neno.
Hutaona matunda ya huo ujumbe ambao uko ndani yako au ambao umekuja kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana neno. Kila mmoja kama sio yeye analo, ameshapewa neno la kufanyia kazi. Maanake hilo neno ni mbegu. Andika, neno nililonalo ni mbegu. Neno nililolitengeneza ni mbegu. Neno nililonalo, wazo nililonalo ndilo neno. Haleluya. Wazo nililonalo ndilo neno. Kwa hiyo kama utashindwa kulifanyia kazi hilo neno au hilo wazo, maana yake ni mbegu umeifukia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni neno la Mungu, si ndio? Ambalo hilo neno ni nini? Ni ujumbe. Ambao ujumbe ni nini? Ni mbegu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maneno tulionayo ni mbegu. Mawazo tulionayo ni mbegu. Maneno unayofundishwa ni mbegu. Maneno unayopewa kwa ajili ya kuwafanyia kazi ni mbegu. Sasa we kazi yako ni kwenda kuipanda hiyo mbegu na kuipalilia ili izae matunda. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wana mawazo mazuri sana, lakini hawafikii malengo yao kwa sababu hawajafanyia yale maneno yao kazi, hawajafanyia matendo yao kazi, hawajafanyia lile wazo walilonalo kazi. Neno la Mungu linatuambia iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Haleluya. Iweni watendaji wa neno, iweni watekelezaji wa neno na isiwe wasikilizaji tu. Maana kuna mshahara kwenye utendaji na kuna mshahara kwenye usikilizaji tu. Kuna mshahara kwenye kusikiliza tu, kuna mshahara kwenye kutenda. Maanake ukisikiliza ni sana yule aliyepewa talanta moja akapewa ile talanta, na yule aliyepewa talanta ngapi? Mbili. Na mwingine akapewa ngapi? Tatu. Mwingine akapewa ngapi? Tano, si ndio? Wale wenye tatu, tano, mbili walifanya nini? Walienda wakafanya biashara, wakazalisha nyingine mbili, mwingine akazalisha nyingine tatu, mwingine akazalisha nyingine tano. Wakaenda wakafanya kazi, wakatenda, wakatendea kile walicho nacho kazi, yale mawazo walionayo wakawafanyia kazi. Yule aliyewapa talanta hakuambia wakafanye nini, hakuwapa wazo la kufanya, ila walichofanya ni kupewa ile talanta ya kwamba chukua hii, chukua hii, chukua hii, utajua cha kufanya. Nasi leo Mungu anatupa neno, ni talanta hiyo. Haleluya! Lile neno lonalo ni nini? Talanta. Neno lonalo ni talanta. Ni kazi yako kujua wewe una mbili, mwingine na tano, mwingine na ngapi, ana moja. Sasa kama ya kwako ni moja, my friend, umeumia. Haleluya. Wangapi wanapenda kupewa talanta moja? Wangapi wanapenda kupewa mbili? Wangapi wanapenda kuzalisha? Yaani kile kitu alichonacho kizaliwe kiwe kingi. Haleluya. Umefanyia kazi lile neno ulonalo ili likuzalishie. Umefanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe watendaji. Alipopewa ile talanta alitenda. Alifanya kazi. Kufanya kazi ni kutenda. Mkulima anapochukua mbegu kwenda shambani, manake anaenda kufanyia kazi ile mbegu alionayo ili aweze kuzalisha, izidi kumea na kuzaa. Hapa kanisani au popote utakapokwenda ukalisikia neno la Mungu, hiyo kwenye radio, hiyo kwenye television, hiyo kwenye simu yako, hiyo kwenye mtandao, sikia neno, tenda kazi neno. Haleluya. Ukiona ile alifai, acha. Linalofaa fanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Yakobo 1:22, waraka ule wa Yakobo 1 Mstari wa 22. Taka tuone neno la Mungu linasemaje juu ya kutenda kazi. Yakobo 1:22. 1:22.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Namba 23.
20, ehe, mpaka 24.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ehe. Ehe.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Bwana asifiwe. Neno linatuambia iweni watendaji wa neno na wala si wasikilizaji tu. Leo asubuhi si wadada mnyewe mmejiangalia kwenye kioo? Eh? Si mmejiangalia? Bwana asifiwe. Ila baba mtawakuta sana mara chache kwenye hicho kioo. Si ni kweli? Akina mama hata akienda sokoni si ana mpaka ingia kwenye kioo kwanza. Eh? Angalie kwamba nywele imekaaje, sijui nini vitu si ndio? Maana yake unakiangalia kile kioo alafu unajiangalia unasema yes, niko smart, alafu unakiacha unaondoka zako. Hao unaambiwa ndio wale wanaosikia neno wanalisikiliza tu, hawalitendei kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni maneno mangapi ambayo umeyasikia hapa kanisani alafu hujawafanyia kazi? Ni mambo mangapi ambayo Roho Mtakatifu amekuambia uyafanye lakini hujayafanya? Ni mangapi ambayo unahisi kwamba haya kabisa ninaamini kabisa nikifanya hili litafanya kitu fulani ambacho ni tofauti katika maisha yangu, lakini hujafanya? Tunawezaje kukutofautisha wewe na yule anayejiangalia kwenye kioo alafu anaondoka zake? Tunawezaje kukutofautisha? Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Unapolisikia neno, liwe la Mungu, liwe la biashara, liwe la kitu kingine ambacho unahisi kinamtukuza Mungu ndani yake, kifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote hapa tumesoma, wote hapa tuna kazi. Hizo kazi mlizonazo ndizo mlizokuwa, si ndio mliokuwa mnawaza? Matias, labda nikuulize, ulijua utakuwa polisi? Ulipokuwa mkubwa, si ukaona polisi, hakika ningekuwa askari mimi, ningekuwa vizuri sana. Yaani nakuwa comfortable. Si ni kweli? Uliwaza kwanza. Hivi unafikiria ungesingewaza hiyo kazi, ungekuwa hapo kwenye hiyo kazi? Ungekuwa umewaza kazi nyingine, labda udokta, ungekuwa kwenye kazi hiyo uloko? Huwezi. Kwa hiyo kumbe lile wazo, lile neno uliloliwaza ndio unachokiona kitu halisi sasa hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Manake lile wazo uliloliwaza, lile wazo ulilolikaa ukasema jamani natamani kuwa kama fulani. Ndio maana tunawaambia watoto ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Amen. Manake ni neno tunaweka ndani yao. Manake ni nini? Ni neno tunapanda ndani yao, ni mbegu. Bwana asifiwe. Na inawezekana hata ulipokuwa mdogo kuna mbegu ilipandwa ikaulizwa wewe unataka kuwa nani? Japo wengine maneno yao hayakutimia, si ni kweli? Si ni kweli? Yani tofauti kabisa na ambavyo tulikuwa tunawaza. Si tumeenda tofauti. Kazi unayoifanya leo wala sio ile uliokuwa unawaza utaifanyaga. Lakini mpango wa Mungu ni kuyashughulikia mawazo yako ili yawe kitu halisi. Haleluya. Kijana anapofika wakati wa kuoa anaanza kuwaza, si ndio? Sijui nitapata sasa, nataka wa design hii. Mrefu, mweusi, mwembamba. Si ndio mchungaji? Wanaanza kuandika. Na saa nyingine ndio wanaenda kwenye maombi kuliko siku zingine zote. Si ni kweli? Kwa sababu si wanataka kile chao kitimie. Amen. Alafu sasa baada ya hapo Hiyo ni mbegu. Neno tayari umeshaweka nini? Mbegu. Bwana asifiwe. Tayari umeshaweka nini? Mbegu. Maana yake ukishawaza tu kwa sasa nataka kuoa au nataka kuolewa au nataka kufanya jambo fulani, nataka nianzishe jambo fulani, maana yake ni mbegu umeweka. Sasa ile mbegu kuifikia sasa ndio utendaji. Kutenda. Yaani ile hatua unayopiga ya kwanza. Ehe, sasa naanza kuangalia rangi. Sasa urefu. Sasa uembamba, sijui unene. Hiyo ni nini? Ni kazi. Bwana asifiwe. Hiyo ni kazi. Mwanafunzi anapoenda shuleni, mwalimu anamwekea mbegu kwenye kichwa. Sijui mnanielewa vizuri jamani. Mwalimu anaweka nini? Kwani mwalimu ataenda kufanya naye kazi kuwa dokta? Si ameweka tu mbegu yake pale. Kasema kushika bikari ni hivi, kushika sijui bilauri ni hivi, sijui kuchanganya madawa ni hivi. Ile ni mbegu, lile ni neno. Amen. Lile ni neno. Sasa kazi yako kulifanyia kazi ni kufanya mazoezi na kuanza kusema hii unachanganya hivi, unachanganya hivi, inatokea kitu halisi. Unafanya hivi, unafanya hivi, kinatokea kitu halisi. Mwisho wa siku unajikuta unakuwa daktari kwa sababu uliyafanyia kazi yale maneno ya mwalimu wako aliyokufundisha ukiwa darasani. Bwana asifiwe. Maanake kama usingefanyia kazi yale mwalimu aliyokufundisha darasani, huwezi kuwa dokta, huwezi kuwa nesi, huwezi kuwa ni dereva, huwezi kuwa mtu mzuri katika kile kitu unachokitamani. Kwa sababu nini? Hujakifanyia kazi. Talanta yako umeweka chini, umechimbia. Bwana asifiwe. Hebu ngoja niguse hapa. Huwezi kuona, huwezi kutafakari neno la Mungu kama unapoandika, ukimaliza unafunga kitabu, mwisho wa siku Jumapili asubuhi ndio unaamka sasa unasema hivi lile daftari liko wapi jamani? Hivi kile kitabu kiko wapi? Ile Biblia iko wapi? Huwezi kukua, hauwezi, never. Manake unafundishwa neno hapa, lile neno hujalifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuendelea katika wokovu kwa uzuri kama unachokifundishwa ukifanyii kwenye matendo. Yesu, Bartolomayo akamwambia Yesu, mwana wa Daudi nifanyeje? Nirehemu. Nataka kufanyaje? Nataka kuona. Mungu, Yesu akafanyia kazi yale maneno. Lile neno. Alifanyia kazi nini? Neno. Hakufanyia kazi kitu kingine. Alifanya lile neno alilosema nataka kuona. Na akamwambia nini? Pata kuona. Haleluya. Kumbe mbegu ulionayo wewe katika maisha yako ni neno ulionalo, maarifa ulionayo, kipawa ulichonacho, na maneno mengine ambayo unapata kwa wataalamu, si ndio? Zile ni mbegu. Yaani ukiandika mahali kitu sema ni mbegu hii. Amen. Haleluya. Wangapi wanapenda kuwa wajasiriamali? Kuna mbegu nyingi sana za ujasiriamali zinatokaga kwenye masomo ya ujasiriamali, si ndio? Njia ya kupata pesa, si ni mbegu? Kwani anakupa pesa? Anakupa nini? Neno. Sasa lile neno akikwambia kutengeneza sabuni ni 1 2 3 4, anakupa, amekuandikia, unaweka pilipili hoho, pilipili manga, sijui kitunguu, sijui nini, maji, unatengeneza sabuni ambayo inanukia marashi ya kitunguu saumu. Unapewa tu zile recipe, wanaita recipe ratio sijui nini zile, alafu anakuambia katengeneze mwenyewe. Sasa kupewa ni jambo moja, ni wazo. Kufanyia kazi kile unachokitengeneza ndio utendaji. Ninapokufundisha hapa juu ya neno la Mungu kwamba uache dhambi, cha kwanza neno, kuacha dhambi ni neno. Lakini kuacha ile dhambi ni utekelezaji wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuwe watendaji wa neno, na si neno tu la kawaida, hasa kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu. Wangapi tuna Mtumishi amezungumza asubuhi hapa, akasema tutaenda kuwa na maombi ya siku 3 ya kufunga. Amesema hivyo, si ndio? Hilo ni neno mtumishi. Na hilo neno limetoka kwako, limepita masikioni kwetu. Hiyo ni mbegu. Sema hiyo ni mbegu. Sema hiyo ni mbegu. Na mtumishi amesema tutakuwa na maombi mazuri kabisa ya kukufanya uwe tajiri. Haleluya. Sema hiyo ni mbegu. Wangapi wako tayari kwa ajili ya hayo maombi? Wangapi kwanza wamewafurahia hayo maombi? Bwana asifiwe. Sasa kwenye hayo maombi kuna adui atakuja, atapanda mbegu yake nyingine ya kuambia ukienda kanisani bwana utakosea, kwa sababu hapa biashara unayoifanya haitakuingizia tena kitu. Ukienda kanisani bwana utafanya viko vitu vingi. Adui atapanda mbegu za kwake, maana ipo mbegu njema imepandwa hapo. Bwana asifiwe. Sasa ni kazi kwako kuifanyia kazi. Sasa uko utendaji wa aina mbili. Sema wa aina mbili. Uko utendaji wa aina mbili kwenye kutendea neno. Haleluya. Kuna kutendea neno kwa kukusikia na kuna kutendea neno kwa kuto kusikia. Amen. Manake unalisikia neno lakini unaliacha, kama vile tumeonyeshwa hapa kwenye hii Yakobo 1:24 kwenye 23 pale. Anasema kwa sababu mtu akiwa msikilizaji wa neno wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake kwenye kioo. Haleluya. Anajiangalia tu kwenye kioo. Alafu anasemaje pale? Uso wake kwenye kioo. Maana hujiangalia kisha anaenda zake. Anaondoka. Anajua kwamba niko smart, alafu anajiamini kabisa kwamba niko smart, si ndio? Anaondoka. Maanake ukija hapa alafu maneno unayopewa hapa, unapoambiwa maagizo unayopewa huyafanyii kazi, we si mtendaji wa neno bali ni msikilizaji wa neno. Mwambie jibu si unalo. Je, we ni mtendaji wa neno? Muulize, we ni mtendaji wa neno? Au unaangalia tu kwenye kioo alafu unapita hivi? Waswahili wanasema unapita hivi. Ngoja nikwambie, usipotendea maneno yako au mawazo yako kazi, utabaki hivyo hivyo ulivyo mpaka mwisho wa dunia uishi. Bwana asifiwe. Kuna siku nilizungumza hapa na wanafunzi nikamwambia, mwanafunzi wa huku Tanzania yeye anajua tu kwenda shule, asubuhi akiamka anaenda anaomba 200, ni 400 labda kama nauli anaenda na kurudi, si ndio? 400, mama naomba 400, baba naomba 400 ya kwenda na kurudi. Alafu ni mtoto wa form 1, form 2, form 3 anaendelea huko kwenda kwenye form 5 na form 6. Anaombaga tu nauli siku zote. Yaani hana wazo jipya kabisa la kusema kwamba mimi sasa mimi na mimi nataka nifanye kitu fulani kitanisaidia nauli. Tumeishia hapo. Iweni watendaji wa maneno yenu. Neno linasema iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Wangapi wako tayari kubadilika? Wangapi wana mawazo? Yaani una wazo la kufanya jambo fulani ambalo unahisi kwamba hili nikilifanya litanipa faida. Wangapi? Una wazo la kufanya jambo fulani na unahisi kwamba litanipa faida. Kwa jina la Yesu pokea. Haleluya. Pokea hiyo faida. Haleluya. Pokea. Unapoletewa neno lazima ulifanyie kazi. Usije ukafananishwa na mtu asiye na akili. Maana mtu asiye na akili ndiye anabaki pale pale. Haleluya. Naomba tusome hili neno alafu tumalize. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Unapotendea neno kazi, unafananishwa na mtu mwenye akili. Usipofanyia kazi neno, unafananishwa na mtu mpumbavu. Na tunaenda kuona jinsi ambavyo mwenye akili ni upi na mwenye mpumbavu ni upi.
Tasoma.
Yes.
Basi Kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Bwana asifiwe. Misingi yake imewekwa juu ya nini? Ya mwamba. Na mwamba ni nani? Yesu. Msingi wako umewekwa juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuna akili ndio maana tuko hapa. Haleluya. Nasi tunatakiwa tujenge juu ya mwamba. Tunatakiwa tujenge msingi wetu juu ya mwamba. Ndio maana Mungu neno linatuambia kwamba hapa mwenye akili hujenga nyumba yake juu ya mwamba, ambapo mvua na pepo zikija, ile nyumba haitatikisika, ile nyumba haitadhurika. Bwana asifiwe. Maana yake hiyo nyumba ni nini? Ulishaiki kwanza hiyo nyumba ni nini? Bwana asifiwe. Nyumba ni hii. Haleluya. Kazi yako ni kujenga. Ukijenga penye mwamba, ukijenga kwenye mchanga, yani mawazo yako ndiyo nyumba. Ndio maana anasema atafananishwa na mtu mwenye akili. Yule ajengaye juu ya mwamba atafananishwa na mtu mwenye akili. Manake akili kazi yake ni kufanya kazi, ni kutenda kazi. Haleluya. Sasa tumesema kuna mtu mwingine anatenda kazi kinyume, si ndio? Ibilisi kazi yake ni kutenda kazi kinyume. Manake wewe badala ya kujenga anakuambia bomoa. Badala ya kufanya anakuambia usifanye. Badala ya kuanzisha anakuambia usianzishe. Na anakupa sababu nyingi sana, nyingi ambazo unakiziangalia kwa kupima tu kawaida. Usipokuwa na Roho Mtakatifu unajua kweli kabisa hapa nikifanya hiki, bora niache. Maanake kazi ya shetani nini? Kuvunja na kuchinja na kuharibu. Lakini kazi ya Mungu, ya Yesu nini? Ni kujenga. Ni kujenga yale mawazo yako yapate nguvu, yapate msingi ulio imara. Ile talanta yako ulionayo, lile wazo ulionalo ambalo tumeliita ni nini? Mwambie jirani yako tumeliita nini? Mwambie una mbegu wewe. Mawazo mengi maana yake una mbegu nyingi. Unatengeneza opportunity, tunasema opportunity, si ndio? Yaani fursa zinakuwa nyingi. Mawazo mengi ni fursa nyingi. Mawazo mengi ni fursa nyingi. Iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Bwana asifiwe. Iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Simama. Tamani kufanyia kazi yale maneno unayowawaza, matendo. Tamani Mungu akayafanye kuwa kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kila ambacho Bwana umetupa siku ya leo, nasi tukawe watendaji wa neno. Zile mbegu zilizoko ndani yetu tukaweze kuzipanda. Amen. Mwambie jirani yako ukaweze kupanda mbegu zako kuanzia leo katika jina la Yesu. Usikubali siku ipite na hujapanda mbegu. Haleluya. Hujafanyia kazi wazo. Haleluya. Amen. Ndio maana wanasema Wachaga ni wafanya biashara, si ndio? Na saa nyingine wanasema si ni waizi. Si ni kweli? Sasa hivi wanasema ni watu wenye akili sana. Bwana asifiwe. Wachaga wana akili maana wana mawazo mengi, si ndio? Likigoma hili linapigwa lingine. Amen.
Jana nikaongea na mtu mmoja akaniambia, yani ukisikia Wachaga, Uchagani ndio kuna, sio kwamba najifagilia jamani. Najua tuko wengi humu ndani, si ndio? Wa makabila tofauti, si ndio? Lakini hichi ninachokizungumza niliona kama ni mantiki kwamba wale watu wako kwenye mkoa mmoja lakini Wachaga wasikilizani. Ukienda Machame unakuta Warombo tofauti, lakini ni wa Machame, ni Wachaga, wote wanaitwa Wachaga. Huyo jamaa kaniambia wale sio Wachaga, ni wajanja walikutana. Wakaambizana tu weka pale, weka pale, weka pale, alafu tuendeleze. Haleluya. Ndio akajiita wa. Lakini ukienda Mwanza hapo utakuta Msukuma mwanzo mwisho. Na wanasikilizana. Tarime 1 2 3. Si ni kweli? Sisemi vibaya, lakini yote ni mema kwa Bwana. Haleluya. Ni mfano tu ambao alinipa nikaona ni kitu ambacho kinaonekana, si ndio? Kwa hiyo nawe kafanyia kazi mawazo. Wewe we kama Mchaga mmoja lakini tuko kwenye nini? Region moja, nini? Mkoa mmoja. Yaani kichwa chako ndio mkoa, lakini uwe na mawazo mengi, panuka. Twende mbele za Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ameinuliwa siku ya leo. Ninajua liko jambo ambalo umefanya ndani ya moyo wake. Najua ile mbegu alionayo Bwana ataenda kuitumia akaweze kuipanda, ili Mungu ikaweze kumea. Isiwe kama zile talanta ambazo Bwana yule mmoja alipewa moja akaenda kuifukia. Na sasa Bwana tunaenda kugawa vile vipawa, tunaenda kuwapa zile nguvu, mamlaka zako zikatende kazi ndani yao, mawazo yaliyoko ndani yao wakayafanyie kazi katika jina la Yesu, ili Mungu akaweze kumea matunda na akaweze kuzaa matunda.
Yesu, asante kwa sababu ya uweza wako. Wewe ni Mungu unaweza.
Maana ni mbegu umeweka ndani ya kichwa chao, ni mbegu umeweka ndani ya mawazo yao, ili Mungu yakaweze kumea. Nasi Bwana tunakaa mbele zako tukiamini yale mawazo uliyoweka ndani yao, watakapoyatendea kazi yataenda kuwafanikisha katika jina la Yesu. Utukufu na heshima ni wako, enzi na mamlaka ni vyako. Asante maana ni mwema, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele, maana wazo lako limeenda kuwa kitu halisi. Haleluya. Basi wakati huo tunapoenda kutolea Mungu sadaka.